Nakukaribisha tena katika simulizi yetu ya kusisimua Wakili wa Moyo, ambapo mara ya mwisho katika hatua yake ya 11 tulishuhudia jinsi maisha ya Cecy yalivyofikia hatua ya mabadiliko makubwa. Baada ya kugundua kwamba ahadi za Colin, mwanaume aliyekuwa moyoni mwake, haziwezi tena kuwa mwongozo wa ndoto zake, aliamua kukata shauri. Hali ya Colin kuridhia mipango ya ndoa iliyoandaliwa na mama yake ilimpa Cecy msukumo wa kukubali ukweli, hata kama ulikuwa mchungu. Na huo ulikuwa ndio mwisho wa matarajio ya maisha ya pamoja na mwanzo wa Cecy kujitegemea kwa hali na mali. Lakini hatua hiyo ya Cecy si tu ilihusu kuachilia maumivu ya moyo, bali pia ilikuwa mwanzo wa safari mpya ya kujitambua na kupambana na changamoto za maisha yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Katika hatua hii mpya, swali kuu linalosalia ni je, Cecy ataweza kujijenga tena kutoka kwenye maumivu na kuanzisha mustakabali mpya wenye nguvu na matumaini? Leo tunafungua hatua ya 12 ambapo Cecy anaanza safari yake ya kipekee, safari ya kuanza maisha mapya yasiyotegemezi kwa ahadi za wengine, bali kwa juhudi zake yeye mwenyewe. Lakini je, atakutana na changamoto zipi? Na vipi kuhusu Colin? Atabaki kwenye ndoa hiyo inayotarajiwa kufungwa hivi karibuni au kuna nini kitakachoendelea? Mimi na wewe tusonge nayo. Hii ni Wakili wa Moyo katika hatua yake ya 12. Mipango ya harusi kati ya Colin na Mage ilizidi kupamba moto huku kila familia ikijipanga kufanya sherehe ya kufuru. Na kwa upande wa Hans, hali yake iliendelea kuimarika kadri ya muda ulivyokwenda, kitu kilichopelekea atolewe hospitali na kurudishwa nyumbani. Baada ya kutulia kwa wiki moja, aliitwa kituo cha polisi kutoa maelezo kutokana na tukio lililomtokea lililopelekea kupoteza mke na mtoto. Pole sana, Inspekta Koleta alianza kwa kumpa pole. Asante. Unajisikiaje kwa sasa? Namshukuru Mungu, si jambo kabisa. Unakumbuka tukio lilivyotokea? Ndiyo, nilikuwa chumbani, mke na mwanangu wakiwa sebuleni, ghafla nikasikia sauti kama ya amri. Mwanzo nilifikiri labda sauti inatoka kwenye TV kwa vile alikuwa akiangalia tamthilia, lakini sauti ya maumivu ya mke wangu ilinishtua na kunifanya nitoke chumbani. Nilishtuka kuona mke na mwanangu wamelala chini. Nilipotoka kwenda kuwasaidia, nilipigwa na kitu kizito kichwani kilichonifanya nipoteze fahamu. Nilipozinduka, nilikuta nipo hospitali na kupewa taarifa za kushtusha za kifo cha mke wangu na mwanangu. Hans alipofika hapo alianza kulia na kumfanya Inspekta Koleta kumbembeleza. Pole sana, asante, lakini inauma sana. Heri wangeniua mimi kuliko mke wangu na mwanangu. Najua inauma. Unawafahamu waliofanya unyama ule? Kwa kweli siwafahamu kutokana na kuziba nyuso zao na kofia za kuziba kichwa. Unamjua Mage? Mage yupi? Wewe unamjua Mage yupi? Mmoja tu. Yupi? Aliyewahi kuwa mpenzi wangu. Unamfahamu vipi? Alikuwa mpenzi wangu, lakini bahati mbaya nilioa mwanamke mwingine badala yake. Kwa sababu gani ulioa mwanamke mwingine na kumwacha mpenzi wako kwa muda mrefu? Wazazi wangu walikuwa hawamtaki. Unafikiri kitendo cha wazazi wako kumkataa Mage na kumchukua mwanamke mwingine kilimpandisha Mage hasira na kuamua kukukomoa? Wala yule msichana hahusiki kabisa. Kwa nini unasema hivyo? Sasa hivi yupo katika mipango ya harusi na anategemewa kuwa mke wa mtu. Afanye vile ili iweje sasa? Kwa hiyo huna mtu yeyote ambaye unamshuku? Hakuna kwa kweli. Hans alikataa. Basi tukikuhitaji tutakuita, hakuna tatizo. Baada ya mahojiano yale, Hans aliruhusiwa kuondoka. Alirudi kupumzika nyumbani. Kila alipokaa peke yake, moyo uliendelea kuumia bila kuonana na Mage na kumweleza neno lililo moyoni kabla ya kuolewa. Aliamini kwa vile ulikuwa umebakia mwezi mmoja na nusu harusi ifungwe, ingekuwa vigumu sana kuonana ana kwa ana na Mage. Wasiwasi wake ulikuwa kutopata nafasi baada ya kupata taarifa za kwenda kumuona hospitali na kufukuzwa kisha kufunguliwa shtaka la kuishambulia familia yake.
Aliamini Mage hatakuwa tayari kumsikiliza. Alijaribu kumpigia simu shoga yake Brenda ili amsaidie aweze kuzungumza naye hata kwa dakika 2, kisha moyo wake uwe radhi Mage kuolewa. Alichukua simu yake na kumpigia Brenda ambaye alipokea upande wa pili. Halo, halo Brenda. Abe, nani mwenzangu? Hans. Hans yupi? Shemu, kweli umenichoka. Yaani leo unaniuliza hivyo? Ha, kumbe wewe. Vipi, unaendeleaje? Nipo fiti kama chuma. Wewe utani huu, upo wapi? Nyumbani. Kwanza niwapeni pole kwa kitendo cha familia yangu kuwazuia kuniona. Kimeniuma sana. Kwa hiyo nakuombeni radhi sana. Hans, wewe siku zote una makosa. Familia yako ndio kikwazo katika maisha yako. Hilo nalijua. Hans, mtoto bado ana mapenzi na wewe. Baada ya taarifa zile kachanganyikiwa mbio hospitali, lakini walichomfanya familia yako hawezi kusahau. Kibaya zaidi wamempakazia tatizo lako. Yaani wamenichanganya ile mbaya. Brenda, naomba unikutanishe na Mage ili nimuombe msamaha. Sijui kama utampata kwa vile sasa hivi yupo katika maandalizi ya ndoa yake. Sikiliza Brenda, naomba nikupitie kwenu, twende hadi nje ya nyumba ya kina Mage, kisha uje naye nizungumze naye kwa dakika 5 tu, kisha nikurudishe nyumbani kwenu. Na kuahidi zawadi nzuri ukiniwezesha kumuona Mage kwa dakika hata 2 tu. Kwani sasa hivi upo wapi? Ah, we nieleze nikufuate wapi. Njoo home basi. Fanya hivi, chukua gari la kwenu tukutane kivukoni. Haina tatizo. Hansi baada ya kuelezwa vile alitoka na kuingia kwenye gari aina ya Toyota Verosa na kuelekea Kigamboni kwa kina Mage. Alipofika kivukoni hakukaa sana, simu yake iliita, ilikuwa ni simu ya Brenda. Hello Brenda. Hans, nimefika, upo wapi? Nami nimefika. Umekuja na gari gani? Nissan Patrol nyeupe. Basi tuvuke. Walikubaliana kuvuka upande wa pili. Baada ya watu na baadhi ya magari kujaa ndani ya kivuko, safari ya kuelekea Kigamboni ilianza. Kivuko kiliposimama upande wa Magogoni, watu waliteremka na kuelekea maeneo mbalimbali ya Kigamboni, ikiwemo Mji Mwema mpaka Geza Ulole na kwingineko. Brenda alitangulia, baadaye aliliona gari la Hans likija kwa nyuma. Hakusimama, aliendelea na safari mpaka karibia na wakina Mage. Alisimamisha gari pembeni, Hans naye alisimamisha pembeni yake na kuteremka. Hans na Brenda walikumbatiana na kupeana pole upya, huku Brenda akiwa haamini kama Hans amepona. Du, pole sana. Asante. Sasa inakuwaje? Fanya hivi, hili gari langu tuliache sehemu salama ili twende na lako. Tukifika utaingia ndani kwenda kumuita, akija utamuingiza kwenye gari lako. Najua atashangaa kuniona, lakini nitatumia muda huo kuzungumza naye, kisha atarudi ndani mwao na sisi tuondoke. Hakuna tatizo Shem. Hans alipaki gari lake sehemu salama na kuingia kwenye gari la Brenda hadi nyumbani kwao na Mage. Alipofika alisimamisha gari pembeni ya geti na hakutaka kuliingiza ndani na kuteremka. Mlinzi alishangaa kuliacha gari nje na kumuuliza, "Da Brenda, mbona uingizi gari ndani?" "Hapana, sky," Brenda alijibu huku akiingia ndani ya geti. Alitembea kwa mwendo wa kukimbia hadi ndani. Alimkuta msichana wa kazi akiondoa vyombo mezani na kumuuliza, "Mage yuko wapi?" "Chumbani kwake." Alikwenda hadi chumbani na kugonga. "Ingia," sauti ya Mage toka ndani ilisikika. Brenda aliusukuma mlango na kuingia ndani na Mage alishtuka kumuona shoga yake muda ule, kwa vile hawakuwa na miadi ya kukutana muda ule, kwa sababu wakati wa mchana wa siku ile walikuwa pamoja na kuachana jioni. "He, vipi? Mbona huku muda huu?" Mage alimshangaa Brenda. "Shoga, hebu twende nje mara moja." "Kuna nini?" "Utajua huko, we twende mara moja." Mage bila kuongeza neno alinyanyuka kitandani na kuongozana na Brenda hadi nje. Alishangaa kuona wanatoka nje ya geti, lakini hakuoji, alisubiri kuona Brenda kamuitia nini. Alipotoka nje ya geti aliona gari la Brenda. Kwa vile alikuwa akisubiri muda wa kwenda kwa Colin na alichelewa kwenda kutokana na mama yake kutoka, alimwambia shoga yake, "Brenda, siwezi kufika mbali, namsubiri mama ili niende kwa mume wangu." "Hata huendi popote, twende ndani ya gari." "Kuna nini?" "Hebu punguza maswali shoga." Waliongozana wote hadi kwenye gari.
Ingia mlango wa nyuma, Brenda alimwambia Mage, naye hakubisha, aliingia. Ndani ya gari palikuwa na giza. Brenda baada ya kuingia mbele aliwasha taa na kumfanya Mage ashtuke kumwona Hans. Ha, Hansi. Ndiyo mimi Mage, samahani kwa kushtukiza. Bila samahani, kwanza unaendeleaje? Namshukuru Mungu si jambo kabisa. Pole na kufiwa mke na mtoto. Asante, pole na wewe kutokana na ulichotendewa na familia yangu. Hans, achana na hayo, yameshapita. Nina imani kuna kitu kimekuleta. Naomba tuzungumze kwa haraka, nataka kwenda kwa mume wangu muda si mrefu. Hans alijikuta akitulia huku maneno yakigoma kutoka mdomoni. Mage alishangaa kuona mpenzi wake wa zamani akitokwa na machozi. Brenda alitoka nje ya gari na kuwaacha wapenzi ndani ya gari wazungumze yao. Jamani, nipo nje, hakuna tatizo, usikae mbali, natoka sasa hivi, Mage alisema. Baada ya kutoka, Mage alimuuliza Hans aliyekuwa akitokwa na machozi. Hans, umeniita kuona machozi yako au kuna kitu kingine? Kama ni machozi nimeisha yaona, naomba niende zangu. Mage alizungumza kwa sauti ya upole huku akimtazama usoni Hans. Mage, Hans aliita kwa kigugumizi. Jina langu kilichonileta si kuja kukuonesha machozi, bali moyo wangu umejaa maumivu makali sana Mage. Najua inauma kupoteza mke na mtoto, si kitu cha kawaida, yataka moyo wa chuma kuyashinda maumivu yake, lakini Mungu siku zote ni mfariji mkuu na atakufanya uyasahau yote, kisha atakuletea mke mwingine. Mage, mimi na wewe tuliahidiana nini? Kuoana kuwa mke na mume. Baada ya matatizo ya familia yangu nilikueleza nini? Ulisema huwezi kuzaa na yule mwanamke, baadaye utamwacha na kunioa mimi. Kwa nini umekubali kuolewa na mwanaume mwingine? Kwa sababu umevunja ahadi yetu. Mage, nina imani unajua jinsi gani ninavyokupenda. Sio unavyonipenda, bali ulivyokuwa ukinipenda. Mage, moyo wangu hautachoka kukupenda. Nilikueleza nini baada ya kulazimishwa kuoa mwanamke mwingine? Ulisema akikulazimisha kuoa utajiua. Ulinishauri nini? Nilikuwa radhi uoe, lakini sikukupoteza maishani. Ulichoniahidi ndicho kilinipa moyo na kuwa radhi kukusubiri hata miaka 100. Lakini wewe ndiye uliyevunja mkataba na kuamini sina changu na kuamua nami kutafuta wangu, japokuwa ilikuwa sana kunimezesha mfupa. Ndio sababu ya mimi kuja kuzungumza na wewe Mage. Baada ya kunisikiliza, uamuzi utakaoutoa hapa sitapingana nao hata kama utaniumiza. Haya, niambie hicho kilichokuleta. Hansi alianza kuzungumza kwa sauti ya chini yenye kusikika huku machozi yakiweka michirizi kwenye mashavu. Mazungumzo yalikuwa off air ambayo hayakutakiwa mtu yeyote kusikia zaidi ya watu wawili tu, na Hansi alimaliza kuzungumza huku machozi na kamasi zikimtoka chapa chapa. Muda wote Mage alijitahidi kumbembeleza Hansi japokuwa naye alikuwa akilia. Hans, nimekuelewa lakini hukutakiwa kufanya hivyo. Sikuwa na jinsi. Hukutaka kunisikiliza, nilikuwa na wakati mgumu sana. Kama ningekufa bila wewe kujua ukweli wa moyo wangu, ningekuwa nimekufa kibudu. Kama ningeshindwa kabisa, ningekuja kujiua kwenye harusi yako ili ujue nilichokuahidi hakitabadilika moyoni mwangu, kuwa kifo pekee ndicho kitakachonitenganisha na wewe. Mbona Hans unanipa mtihani mkubwa? Japokuwa uamuzi ni wangu, lakini dunia itanitenga. Lakini Mage, nilishakueleza kila kitu juu yetu. Wewe ndio uliyeshikilia uhai wangu. Kwa mara nyingine wa kuniua au kuniacha hai ni wewe. Hans, hata siku moja kifo chako hakitatoka mikononi mwangu. Naomba uniache kwa leo, mengine tutazungumza kesho. Kichwa changu kimevurugika, hata sielewi nifanye nini. Ila kumbuka uhai wangu umeubeba wewe. Naelewa Hans. Kwa hiyo niondoke na jibu gani? Niache kwa leo, nimekuelewa Hans. Sawa, lakini bado nipo njia panda. Hans, kuwa muelewa. Nimekueleza, nimekuelewa. Unataka nifanye nini tena? Basi nashukuru. Nikutakia usiku mwema na kwako pia. Mage aliteremka kwenye gari na kumwaga shoga yake huku akifuta machozi yaliyokosa kizuizi, kisha alielekea ndani mwao. Brenda aliingia ndani ya gari na kushangaa kumkuta Hans akifuta machozi wakati Mage naye alitoka akifuta machozi. Vipi, kuna usalama? Kiasi. Mmeelewana? Ndio. Kwa hiyo tunaweza kwenda? Ndio. Brenda aliwasha gari na kuondoka kuelekea walipokuwa wameliacha gari la Hans. Njiani alijaribu kudodosa kwani kila mmoja alionekana kulia.
Katika hatua ya 12 tumeshuhudia Mage akiwa kwenye changamoto kubwa sana. Hans, mpenzi wake wa zamani, ameletwa mbele yake na Brenda ambaye ni rafiki yake mkubwa sana. Baada ya kuuona uso wa Hans kwa mara nyingine tena, hisia za zamani zinamjia kwa kasi. Hans ambaye alimwacha Mage kwa sababu ya ndoa iliyopangwa, sasa anajaribu kumshawishi Mage kwamba wanapaswa kusahau yaliyopita na kurudiana kama zamani. Lakini Mage akiwa tayari na ndoa inayokaribia kutimia, anajikuta kwenye mtego wa mapenzi na ahadi za Hans. Hii ni hali ngumu sana kwa upande wa Mage kwa kuwa moyo wake unapiga kwa Hans, lakini pia kuna matarajio ya ndoa iliyo mbele yake. Atachagua nini? Je, atachagua kugusa mapenzi ya zamani au ataufuata moyo wake na kutimiza ndoto ya ndoa yake? Kwenye hatua ya 13 Mage atakutana na changamoto mpya, moja kubwa kuliko zote. Je, atachukua hatua gani? Na je, ndoa yake itajijenga au itaporomoka? Lolote linaweza kutokea. Uhakika wa nini kitajiri baada ya haya yote? Basi tukutane katika Wakili wa Moyo hatua yake ya 13.